Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nika kitu tu nataka hawa watoto watuongeleshe, alafu nitaongea kitu alafu tutamaliza. Amina.
Methali 13 mstari wa kwanza inasema, mwana mwenye hekima humstawisha mausia ya babaye, bali mwenye dharau husikiliza maonyo. Methali mlango wa 13 mstari wa kwanza inasema, mwana mwenye hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau asikiliza maonyo.
Wapigeni makofi. Tutaanza na imani.
Amina.
Msifu Yesu. Kwa majina naitwa Emmanuel Amani Karatu. Nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Amina.
Kama mtumishi anaongea, usifai kukaa. Nimejifundisha kukaa vizuri kanisani.
Amina. Taonyesha jinsi ya mfano wa kukaa vizuri kwenye kanisa. Kaa waonyeshe kanisa jinsi ya kukaa katika ibada. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanatulia katika ibada. Amina.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Dorcas Esther. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Tumefundishwa usitupe takataka kanisani.
Na wapigie makofi. Wakati mtoto unapomnunulia kitu, make sure ile karatasi ametupa mahali panapostahili. Amina.
Amina.
Jedida.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Jedida Abdul. Nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Amina.
Nimejifundisha usiongee kanisani.
Kuongea kanisani wakati wa ibada haifai. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunakuwa hapa.
Tumsifu Yesu. Kwa majina naitwa Ken Madina, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Mchungaji anapofundisha usizurure.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Damaris Presha, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Leo tumejifundisha usikule ukiwa kanisani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Neema Kerubo, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Tumejifundisha tusicheze kanisani.
Amina.
Kwa majina naitwa Simon Opio. Tumefundishwa kukaa discipline kanisani.
Amesema discipline.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Joseph. Tumejifunza mnenaji anapoongea tusizurure kanisani.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena. Kwa majina yangu naitwa Charles Opolo. Naenda
Endelea.
Mchungaji akiwa anafundisha usiombe wazazi pesa.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Emmanuel Maniga, nimeokoka na Yesu ni Bwana.
Amina.
Je, umeokoka? Leo tumefundishwa kuhusu heshima. Tukiwa kanisani, tukue tuketi kama mchungaji yoyote anahubiri hapa mbele, tusikuwe tukisumbua wazazi ama tusikuwe tukitoka toka kwenda nje, na sisi kama watoto tusiketi huko nje kama mchungaji anafundisha hapa mbele, tuketi tusikize neno la leo. Na mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa watoto na nikaona tuongee kuhusu discipline. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia yale mambo wamefundishwa leo. Kwa hivyo ni wewe mzazi pia uchukue jukumu wakati ibada inapoendelea, make sure mtoto wako ako na discipline kwa ibada. Mambo ya kuomba pesa wakati wa ibada, ambia mtoto atulie. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ni majira, unajua mtoto wangu amesikia njaa, aende anunue kitu. Nimewafundisha waingie pale kwa ibada, kwa rumi ya wamama, akule kile kitu anakula, amalize, atupe utakataka zake kwa dustbin, arudi atulie kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tushikane mkono kwa hili jambo, maanake kuna mgogoro mwingi wa watoto wakati ibada inapoendelea. Wewe mzazi unapopatia mtoto pesa kila wakati, mara amekuja anataka hii, anataka hii, anataka hii, wengine hawana pesa. Sasa wakiangalia, anaenda anasumbua mzazi wake kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mtu kila siku atakuwa na pesa, huenda mtu hana pesa. Sasa anashindwa, mtoto wangu nitamfanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni nyinyi wazazi mnisaidie kile ambacho wanachojifundisha kule wakishikilie, na mtaona mabadiliko. Wapigieni makofi watoto wangu. Haya, twende.